Uhusiano baina ya bunge la Senate na kaunti unazidi kudorora kila uchao. Magavana sasa wanatoa wito kwa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi na idara ya ujasusi kuchunguza kamati ya uhasibu na uwekezaji wa umma kuhusiana na madai ya upunjaji. Baraza hilo linaishtumu kamati hiyo yenye ushawishi mkubwa sana kwa kusisitiza kuwataka magavana kufika mbele yake kuhusiana na kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri huku sarakasi inayozingira usambazaji wa pesa kwa kaunti ikichukua mwelekeo mwingine baada ya magavana kutishia kufunga shughuli zote katika kaunti katika muda wa majuma mawili yajayo iwapo mzozo kuhusu ugavi wa mapato kwa kaunti hautasuluhishwa. Mwanahabari wetu Kamche Menza anatuanzia darubini.
Miezi mitatu baada ya kuanza kwa kipindi cha sasa cha matumizi ya pesa za serikali, kaunti bado hazijapata mgao wao. Na huku bunge la Seneti likijadiliana kuhusu mbinu bora zaidi, magavana wanasema wameshindwa kuvumilia tena.
County operations are nearly grinding to a halt. Very nearly grinding to a halt.
Isitoshe, baraza la magavana limetoa makataa ya wiki 2 kabla ya kusitisha shughuli zote katika kaunti.
Kufika tarehe 17, kama tujapata pesa, tutafunga kaunti zote. Alafu wafanyakazi waende nyumbani kwa likizo mpaka wakati tutapata hizo pesa.
Hata hivyo, maseneta wanasema kuwa hawafai kulaumiwa kutokana na kucheleweshwa kwa mgao huo, kwani kuna sheria inayoshughulikia hali kama hiyo.
50% of the monies owing to the counties as per last financial year approved budgets should have been released to the counties to be able to pay their employees, to be able to meet their recurrent expenditure and other key expenditure items. And therefore, anyone saying that this stalemates is the one causing workers not to be paid is not true.
Lakini magavana hawajashawishika na wanawashtumu maseneta kwa kuchelewesha mchakato huo.
It is the biggest existential danger to the devolution that has existed in the 10 years of the current constitutional arrangement.
Sasa wanaitaka kamati yenye ushawishi mkubwa ya uhasibu na uwekezaji wa umma kuchunguzwa kuhusiana na madai ya upunjaji.
Imefika wakasema sasa tuwe tunaenda huko, na tunajua kwa nini wanataka tuende huko fiscally. Yale mambo ambao wanasema leta transport, fanya hivi, fanya hivi.
Wakati huo huo, bunge la Seneti linajiandaa kurejelea vikao vyake Jumanne ijayo baada ya likizo fupi, ilhali hakuna suluhu yoyote.
For me, I'm not looking at Tuesday as being the D-Day. For me, I would want a situation where we give ourselves times to continue discussing, and therefore let us not frame Tuesday as being the day that we shall conclusively handle this issue.
Na huku sintofahamu kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato kwa kaunti ikiendelea, huku shughuli za kaunti zikiathirika, swali ni je, nani atakayenusuru magatuzi? Kamche Menza, Darubini.